Time nyingine bana, tulikuambia mtaa kwa mtaa inarudi na raundi inarudi na ubaya. Tunakimbia kila street kuhakikisha kwamba tunacheki mavijana ambao wanafanya poa kwenye masuala ya muziki. Oe, leo bana, jeshi zima limetimba pande za Miritini. Nyuma ya kamera anaitwa Besindo Cheku, mimi naitwa Dulla wa Ghetto. Hii ni mtaa kwa mtaa ndani ya FIXTV. Leo tuko kipande hichi bana, kuna jamaa ambaye ameamua kuhakikisha kwamba anawekeza kwenye masuala ya muziki, na kama ambavyo unajua muziki ni mgumu, lakini jamaa ameamua kuwekeza kuhakikisha kwamba mavijana wanaweza kunufaika kupitia talanta zao. Pande za Miritini, CEO manager wanamuita Papa Ivan. Oe, huyo hapa bana. Nakuaje bro?
Papo.
Uko fiti?
Niko fit.
Karibu sana bana.
Asante.
Leo tumekuja kitaa chako, story ni mbili tu. Mziki ni mgumu sana, lakini wewe umeamua una invest hivyo hivyo.
Naamua ni vijana wangu nikuwe nao kwa muziki, juu wako na talent. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho wewe unaangalia kwa wasanii mpaka useme huu unaweza nikammanage nikamsimamia ili afikie malengo yake?
Siangalie kitu. Just ni vile mimi nikiona wako na talent naenda tu nao.
Nimeshangaa kuona Wakanda 254 wote ni maboys. Wasanii wa kike hawajui kuimba nini?
Wanajua wako lakini bado wako kwa zoezi. Saya wako hapa lakini wako hata saa hii wenye mmepata wasanii kidogo, wengine wako kwa shughuli zingine saa hii time wanakutana jioni. Yeah.
Unajua kumekuwa na makundi mengi sana lakini yamekuwa yanakuja yakivunjika. Kitu gani ambacho wewe umewekeza kwenye Wakanda kiasi cha kwamba unaona hao wasanii hawawezi kuja kukukimbia?
Wawezi kukimbia, hata wakikimbia jina inabaki Wakanda. Wakikimbia still hiyo inabaki, group inabaki iko. Yeah, group inakuwa hata wasanii wengi na bado hata tunaandika wasanii. Yeah.
2025 ndio hii hapa. Watu wengine wanalia wanasema imekuwa ni ngumu sana. Upande wa Wakanda pengine tutarajie nini ndani ya huu mwaka?
Wakanda iko na mambo mengi na mambo mpya tu kama mwaka mwenyewe. Yeah, tuko na video tumeanza kuachilia, kama video ya mama iko tayari. Watakuwa wanaipata pale YouTube kila pahali. Yeah. Ngoma zingine ziko studio. Hata tuko na msanii mpya tumeandika, ya msanii wa Kikongo.
Ngoma yake ishatoka mabado.
Ngoma ziko tatu zenye washa ziko studio. Hata leo tunaachilia ya kwanza, collab ya kwanza. Tunaachilia leo. So kesho itakuwa kwa mtandao. Yeah.
Anaitwa Papa Ivan, manager ambaye anasimamia Wakanda 254 kipande cha Miritini bana, ndio tumewatembelea kuhakikisha kwamba tunajaribu kupiga story na wao angalau tujue malengo ni gani. So tukiwa tunamalizia, tutarajie kolabo ama bado Wakanda tu watakuwa wanafanya project zao wao kama Wakanda?
Wakanda bado itaendelea kama Wakanda. Hata si kolabo peke yake ndio ziko. Nyimbo ziko nyingi. Yeah, ziko nyingi sana. Sio kolabo peke yake. Yeah. Kolabo iko lakini pia nyimbo za Wakanda kama group pia ziko. Yeah.
Hapo kwa kolabo pengine ni kolabo ya ndani ama ni kolabo international, pengine tunaenda Tanzania, tunaenda Uganda, ama ni kolabo ya msanii gani?
Wasanii hiyo itakuwa kama surprise. Yeah, itakuwa kama surprise. Wataonea hapo. Yeah.
Stories zimepigwa nyingi bana, lakini hatuwezi toka bila kujua mitandao ya kijamii ya Wakanda. Ukitaka ngoma zao unazipataje? Pengine kwenye mitandao.
Kwa mtandao kila pahali kuna, ukiweka tu Wakanda 254 unatupata. Na unapata ngoma zetu YouTube kila pahali, ukienda tu hata paka Facebook. Yeah, Wakanda, ukiweka tu Wakanda 254 inakuletea ngoma zetu.
Shukrani sana kwa time yako bro bana, zidi kuzidi.
Mimi naitwa Dulla wa Ghetto, hapa alikuwa ni Mtaa kwa Mtaa ndani ya FIXTV. Unaweza ukasubscribe, ukahakikisha pia una share angalau familia izidi kuwa kubwa. Kama mtaani kwako kuna vipaji ambao ungependa tuvifikie, achilia comment yako tu hapo, alafu tuambie ni mtaa gani, na sisi tunakuja kuhakikisha tu kwamba tunavipa platform ili vifikie malengo yao. Time nyingine.